Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis alifariki dunia Jumatatu ya Pasaka, Aprili 21, 2025 akiwa na umri wa miaka 88. Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba nini kitafanyika baada ya Papa kufariki? Nipo hapa kwa lengo moja tu la kutaka kukufahamisha hilo, kwamba makadinali toka duniani kote watafanya vikao kadhaa na kuamua tarehe ya mazishi ambayo lazima iwe kati ya siku 4 hadi 5 tangu kifo chake na siku 9 za maombolezo. Kipindi kingine kinafahamika kama Papabili, baraza la siri la makardinali litakalokuwa na majukumu ya kuteua mrithi mpya. Baraza hili litatenga tarehe ya uchaguzi ambayo lazima iwe kati ya siku 15 na si zaidi ya siku 20 tangu kifo chake. Kwa sasa mfumo huu una makardinali 135, wapiga kura 108, ambapo 53 wanatoka Ulaya, 20 wanatoka Amerika Kaskazini, 18 wanatokea Afrika, 23 wanatokea Asia, 4 wanatoka Ocenia na 17 wanatoka Amerika Kusini. Kura mbili hufanyika, moja asubuhi na nyingine jioni, hadi pale kardinali mmoja atakapopata theluthi mbili ya kura. Moshi mweusi ukiashiria bado hajapatikana hadi pale moshi mweupe utakapotoka kuashiria kupatikana kwa papa mpya. Baada ya hapo, kiongozi wa makardinali atamuuliza papa mpya akiwa amekubali uteuzi na jina gani angependa kutumia. Baada ya hapo, kiongozi wa makardinali atamuuliza papa mpya ikiwa amekubali uteuzi na jina gani angependa kutumia. Moshi mweupe utatoka kwa juu, papa atatoka nje, wananchi watashangilia na kujua kwamba tayari wameshapata papa mpya. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Shafi Biz, tukutane wakati mwingine, lakini pia usichoke kufuatilia Daily News Digital.